Live.
Hii ni WanawakeLive, karibu sana. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Karibu kwenye kipindi chetu ambacho ni kipindi pendwa kabisa cha wanawake Tanzania, ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali ya wanawake, usawa wa kijinsia, maendeleo ya wanawake, masuala ya ukatili wa kijinsia na mambo mengi ambayo yanahusu kumwendeleza, kumuinua, kurudisha hadhi ya mwanamke katika jamii yake. Sasa leo kwenye kipindi chetu hapa ninao wanaharakati wako hapa na jambo lao ambalo linahusiana na uchaguzi mkuu 2020. Mapema katika kipindi cha uchaguzi tulikuwa na vipindi kadhaa ambavyo tulikuwa tunajaribu kuona namna gani wanawake wanaweza wakapata nafasi nyingi za maamuzi, wakaingia katika nafasi za maamuzi. Kwa hiyo tukasema baada ya uchaguzi lazima tuje turudi hapa tuangalie, je, lile jambo letu liliendaje? Kwa hiyo leo ninao wanaharakati hapa wanatupatia tathmini. Vipi jamani, tumefanikisha kwa asilimia ngapi? Kwa hiyo nikukaribishe, ninaye dada Shamira pale kutoka Mwanamke na Uongozi, taasisi yake. Nina kaka yetu hapa Deo Temba, yeye ni consultant, lakini pia ninaye mama yetu hapa Mama Gema Akilimali. Hawa ni watu wazito sana kwenye harakati za ukombozi wa mwanamke. Kwa hiyo mimi nakuahidi tu kwamba lazima usikie vitu ambavyo ni vya maana kuhusiana na masuala mazima ya mwanamke na uongozi, hasa tukiwa tunaangalia baada ya uchaguzi tuko wapi. Jamani, karibuni sana. Naomba uanze dada Shamira kutupa tathmini kwa upande wako, yapi ambao umepanga kutuambia kuhusiana na mwanamke kuingia kwenye nafasi ya maamuzi. Karibu.
Asante sana dada Joyce, nikupongeze na wewe kwa kazi nzuri unayofanya, unapambana sana. Lakini leo nilivyosikia mada hii nikasema inapasa nije na data, na leo nitatoa uchambuzi kwa kusoma data ambazo amezifanya dada Victoria Rihiru. Dada Victoria Rihiru yeye ni mwanaharakati msichana, kwa maana bado ni kijana mwanamke, lakini pia ni mkufunzi wa Chuo Kikuu Huria. Kwa hiyo labda mimi kabla ya mada ni vizuri tujue tuko wapi na tunaelekea wapi. Lakini kiukweli inaridhisha sana kwa sababu nikiangalia kwenye data ambazo zimetoka na Tume ya Uchaguzi, wanawake waliojitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura walikuwa ni asilimia 50.33 ya wapiga kura wote, na wanaume walikuwa ni 49.67. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani wanawake walikuwa wengi zaidi kwenye daftari la kupiga kura. Lakini sasa tuende kwenye nafasi za uongozi. Ukiangalia kwenye urais, wanawake walijitokeza wanawake wawili. Kuna mwanamke mmoja ambaye alitokea chama cha ADC na kuna mwanamke mwingine ambaye alitoka chama cha Demokrasia Makini. Kwa hiyo tunaona sasa Tanzania tuna wanawake wanaojitokeza kugombea urais. Lakini pia tunapokuja kwenye makamu ya urais ambaye ni mgombea mwenza, ni vyama vitano ambavyo vimewasimamisha wanawake kama wagombea wenza kwa maana ya makamu wa rais. Na vyama hivyo ilikuwa ni Sauti ya Umma ambao ni SAU, lakini kuna CUF, CUF na kuna DP na UMD na mwisho CCM. Kwa hiyo tunashukuru, inawezekana Mama Samia amewahamasisha na wanawake wengine kujitokeza. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu tunapanda. Lakini sasa tuje bungeni ambapo sasa hivi masakata mengi yanaendelea, na hapa ndipo maamuzi mengi yanafanyika, hata sheria zinaanzia hapa. Kwa hiyo wanawake waliojitokeza kugombea ubunge CCM walikuwa wanawake 24, lakini kuna ACT Wazalendo ambao wenyewe walikuwa ni 27, kuna CUF wanawake 47, lakini Chadema ambao ndio iliongoza kwa wanawake wengi waliojitokeza kugombea walikuwa ni wanawake 63. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani wanawake wamejitokeza kuliko miaka mingine iliyopita. Na hii inaenda kuleta changamoto kidogo kwenye wanawake waliopita, kwa sababu wanawake sawa walijitokeza, lakini waliofanikiwa mpaka mwisho walikuwa ni wanawake 25 tu, kwa maana ya CCM wanawake 23, CUF mwanamke mmoja na Chadema mmoja. Kwa hiyo kati ya bunge lenye wabunge 264 wanawake wabunge ni 25 pekee, ambayo hii inaenda kutengeneza asilimia 9 ya wanawake waamini wabunge wanawake katika idadi hiyo ya wabunge wote. Lakini ukiweka na viti maalum ambao ni 113 inakuwa ni asilimia 63.3. Amini 23.3. Lakini tukiangalia kwenye nafasi ya rais bado tuna gap, tuko nyuma kwa negative, tunasema ni hasi, kwa maana bado tuna deni la asilimia 13.3, lakini kwenye makamu wa rais tumepanda kukompea na wagombea wote ni tuko kwenye asilimia 33.
Kwa hiyo lakini bado kazi kubwa inatakiwa kufanyika kwa dada Joyce, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye nafasi ya madiwani tuna 7% tu ya wanawake ambao ndio wameshika nafasi hiyo.
Kama alivyozungumza mwenzangu aliyetangulia dada Shamira, ni kwamba kweli kuna mabadiliko, lakini kuna changamoto pia ambazo zimefanya sasa hivi wanawake wengi hawakuweza kuingia kwenye majimbo jinsi ambavyo tulitegemea. Kuna sababu ya kubwa ya rasilimali fedha, ambayo wanawake wengi sio wamiliki wa fedha kama walivyo wanaume. Vijana wa kike wengi sasa hivi wanashindwa kupambana kwenye majimbo kwa sababu hawana fedha. Amemaliza chuo kikuu, ana uwezo mkubwa sana, anaweza kuzungumza vizuri, anaweza kujenga hoja vizuri, ana ndoto kubwa sana kusaidia watu wake wa kijijini kwake, lakini akiwaza kwenda kwenye uchaguzi kuna changamoto kubwa. Anatakiwa apate fedha za kuhonga wajumbe. Wajumbe wanataka fedha, watu mbalimbali. Na wako wanawake wengi sana wameshindwa kwa sababu hawakuweza kwenda kuhonga. Hata viti maalum, wanawake wengi wameshindwa pia kwa sababu wameshindwa kwenda kuhonga. Tulikuwa tunazungumza na wanawake madiwani walioshinda kwenye kata sasa hivi, ambao walikuwa wanastahili kwa mujibu wa kanuni na sheria, wana sifa kuwa wenye viti wa halmashauri, wana sifa ya kugombea umea kwenye manispaa zao na majiji yao. Lakini wengi wanasema hawataweza kugombea kwa sababu wanaume wameshaanza kuhonga majimboni. Wanaume wana fedha, wengi wanamiliki rasilimali kubwa, wana mashamba. Mifumo pia huko mbele huko nyuma ilitubeba sisi wanaume. Kwa hiyo wanaume tunamiliki ardhi, tuna zile hatimiliki, ndio ambao tunaenda kukopa, tunakopea. Kwa hiyo unaweza kukopa fedha kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi. Lakini mwanamke hawezi kukopa kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu hana hatimiliki. Pamoja kwamba pia sheria ya ardhi inatubeba vizuri, inabeba wanawake vizuri kwa kiasi kikubwa sasa hivi. Kwa sababu yenyewe pia sasa hivi hii namba 4 na namba 5 za mwaka 99 zimetoa pia mwanya kwamba sasa hivi mwanamume mtu mmoja, mwanandoa mmoja hawezi kukopa bila kumshirikisha mwenzake. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo pia tunapokuwa na viongozi wengi bungeni au kwenye maeneo ya kufanya maamuzi, wanatakiwa pia waendelee kusukuma kutengeneza hii miundombinu vizuri ili wanawake wengine wanaokuja, hasa vijana wa kizazi kinachokuja, waweze kupata nafasi nzuri.
Kaka Deo, tunakushukuru sana kwa maelezo ya kueleweka na imani tumeelewa vizuri. Tumsikie sasa mama yetu hapa Gema Akilimali, mwanaharakati mkongwe sana sana sana. Watu wana hamu sana ya kusikia una neno gani? Karibu.
Asante sana. Nafikiri baada ya hao vijana kuongea, ninafurahi kuona kwamba tumepika wanaharakati na wanaharakati wanajitokeza kikweli kweli. Kwa hiyo hata tunapokuwa sisi nje tunasema kazi inaendelea. Nimependa sana uchambuzi waliofanya na napenda na kwamba wamekuja na tunazo data. Kwa hiyo tunapozungumza hatuzungumzi mambo ambayo hayaonekani. Lakini nikirudi nyuma na kuangalia jitihada tulizoweka kwa miaka hii yote, nikitazama nikafuata takwimu alizozitoa dada yetu hapo Shamira, ni kwamba inaonyesha wanawake walijitokeza.
Shamira.
Wanawake walijitokeza. Na wanawake hawakujitokeza tu, tuliweka nguvu ya wanawake wajitokeze. Tukaweka nguvu ya wanawake kujiamini. Swala la uwezo halikuwepo katika hiyo. Na sisi tunaamini uwezo unajengwa na wananchi wenyewe. Hii hulka iliyokuja kipindi hiki cha kusema rasilimali hazikuwepo inaleta utata mkubwa sana. Na napenda niulize TAKUKURU kama ilikuwa macho au haikuwa macho. Ililala usingizi au ilikuwa inafanya kazi. Ukianza kusikia kwamba sikuwa na hela na wenzangu wamehonga, maana yake kumetokea mchezo mkubwa sana wa kuhonga. Na kama tunavyoona wanawake kwa ujumla wao ni kwamba ni watu ni wachapakazi sana, ni wanafanya kazi nyingi sana, ni wanazungukwa na mashughuli mengi, hata ule muda wa kwenda kufanya kampeni hawana mara nyingi, wakati wanaume wana nafasi hata kwenye mapombe tu, kwenye vilabu, kwenye nini, wanao muda ule wa kushirikishana. Sasa ni lazima taifa liangalie tunakwenda wapi katika kipindi. Uchaguzi wa mwaka huu unatuuliza tunakwenda wapi kama mwaka huu tumefikia mahali pa kuzungumza wazi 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 swala la rushwa. Na wakati mwanamke hana rasilimali, lakini mwanamke ndio anayefanya kazi ya kuzizalisha, kwa sababu yeye hamiliki tu, lakini angekuwa ni wakumilikishwa, yeye ndio ambaye angeshika hizi hela. Lakini je, hizi hela ambazo zinazalishwa zilikuwa zitumike kwa ajili ya uchaguzi?
Kwa ajili ya mimi niende bungeni, kwa ajili ya mimi niende kwenye udiwani. Wananchi wanaangalia ni nini ninachofanya. Na nafikiri wananchi tulivyowapika walikuwa na imani kubwa sana ya wanawake, kwa sababu tumeona mabadiliko makubwa sana ya mijadala ya bungeni tulipowapata wanawake wameingia wengi. Kwa hiyo ni kitendo, mimi ninasema nasikitika sana. Nirudi kwenye vyama kwa ujumla wake. Chama cha CCM kinatakiwa kijiulize mara mbili na mara tatu. Kinashika mpini. Na ni wazi kwamba kwa jinsi ambavyo agenda ya Rais Magufuli ilivyokuwa imekubalika katika taifa, watu wameona jinsi ambavyo utendaji wake ulivyo, watu wamehamasika, watu wamefanya nini. Sidhani kama walikuwa na wasiwasi kwamba watakuwa na wasiwasi wa kupata wabunge. Kwa nini waweze kupitisha wabunge 24? 24 wabunge wa kwenda kwenye majimbo hao. Na unaona nguvu walioiweka. Wale waliowaweka labda walikuwa 26, 20 ngapi, lakini labda ni moja tu ambaye ndio hakufanikiwa katika listi ile ya wabunge wanawake. Ni moja tu, Hawa Ghasia ndio ambaye hakupita. Lakini wote wamepita. Ndio kusema kwamba ingekuwa na dhamira ya kweli ya kuleta mabadiliko, ya kusema sasa tunadhamiria wanawake washike uongozi kama walivyotukubalia kwenye sera mbalimbali, kwenye mikataba walioisaini, tusingekuwa na watu 24. Mimi nilifikiri kwamba sasa hivi wabunge wanawake wale waliokuwa wanatafuta nafasi wangekuwa zaidi hata ya 50 kwa CCM, wangekuwa na 50. Ilikuwa na uwezo kabisa ya kuwateua. Kwa nini nasema ilikuwa na uwezo? Kuna sehemu nyingine ambapo rais aliingilia kama mwenyekiti wa chama wakati wanapitisha majina, akachukua hata mtu wa nne ambaye alikuwa hakupigiwa na watu kwenye kura, lakini kachukua mtu wa nne. Kwa hiyo kulikuwa na uwezo kano kabisa kabisa kwamba wangewezesha hao wakina mama wakaweza wanawake wa CCM na ndio wangetuongoza. Yaani mwaka huu mimi nilikuwa nategemea sana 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 idadi kubwa sana ya wanawake wa CCM watoke katika kupigia nafasi, kupigania hizo nafasi. Inasikitisha. Na sisi wakati tunatoa mafunzo tumesema kuanzia ngazi ya chini. Huwezi tu ukaja ukapigania nafasi hapa, tuanzie kwenye ngazi ya chini. Kwa hiyo labda inatupa kazi kwa miaka hii mingine tena tufanye jitihada kubwa sana kuanza kwenye hizi ngazi za vyama, tuwapate wanawake wanaoingia kwenye hizi kamati za uteuzi, za uchaguzi, ili pale ndio wapaze sauti.
Asante sana, naomba tuende break fupi, alafu tukirejea tutakuja kuangalia sasa changamoto ambazo tumeziona ikiwemo ya viti maalum. Hatuwezi kutoka kwenye hiki kipindi bila kuigusia. Kwa hiyo tunaenda break fupi, tunarudi. Kumbuka kipindi hiki tumefadhiliwa na Women Fund Tanzania. Tunarudi. Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani. Vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa. Tumerudi, tunaendelea na WanawakeLive na studio hapa niko na wanaharakati ambao wanachambua swala zima la wanawake katika nafasi za maamuzi ambazo zimetokana na uchaguzi mkuu 2020. Na kama umekuwa pamoja nasi toka mwanzo umeweza kusikia mambo mengi ambayo tayari wamezungumza, lakini hatuwezi kumaliza kipindi hiki bila kujadili sakata la viti maalum ambalo kwa kweli kila mtu anaona, anajua jinsi ambavyo limefusha moshi. Sasa jamani, mimi naomba niwasikie na imani wadau wote wanataka kusikia mawazo yenu nyinyi kama wanaharakati mnaotetea usawa wa kijinsia kwa miaka mingi. Hili swala la viti maalum, viti 19 ambalo limezua sekeseke, mna neno gani? Karibu. Naomba nianze na Shamira, alafu kaka Deo Temba, mama, na naomba pia uweke na way forward ili tumalize kwa sababu ya muda. Asante. Karibu sana.
Asante, naona mjadala umepamba moto, naona mambo yanazidi kuwa mazuri. Lakini kabla sijaenda direct kwenye swali lako ambao umeniuliza kuhusiana na mchakato wa vyama vya siasa ambao unaendelea, mimi ningependa pia kushare na baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye uchaguzi uliopita, lakini nini kifanyike kwa mawazo yangu.
Cha kwanza kulikuwa kuna, kwanza tunaishukuru kwa sababu kulikuwa kuna mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019, lakini sheria ilikuwa imezungumzia swala zima la ushirikishwaji wa usawa wa kijinsia ndani ya vyama vya siasa. Lakini pia kwenye sheria kuna changamoto. Na changamoto hii ni kwa sababu sheria haijasema vyama vya siasa hiyo idadi ya wanawake iweje, kwa sababu imeongelea tu usawa, lakini haijasema vyama vinapaswa kuwa na wanachama wanawake wangapi, vyama vinapaswa kuwa na viongozi wanawake wangapi. Lakini pia kwenye swala zima la kugombea, mama amezungumza vizuri sana kwamba kumeonekana kuna gap kubwa sana kati ya wabunge almost 260 na zaidi, lakini wanawake wako 25 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo labda sheria kama ingekuwa imesema ni wanawake wangapi kwenye kila chama wanatakiwa kupitishwa, labda hili lisingekuwa tatizo. Kwa hiyo tunatamani na tunaomba hili lifanyiwe kazi. Lakini swala jingine pia, wanawake wengi sana walikatwa. Leo tumezungumzia hii namba kubwa. Hii ni zaidi ya 100 ya wanawake waliojitokeza kutoka kwenye vyama tofauti tofauti. Lakini tuna wanawake watatu, 23 waliopita, na mpaka sasa hivi tuna 25. Ni kwa sababu wanawake wengi walikatwa. Mfano tuliona ACT Wazalendo wanawake 27 ambao walijitokeza kuchukua fomu, lakini mpaka mwisho ni wanawake 11 tu ndo ambao waliqualify. Kwa hiyo na unawaambia, wanasema kabisa kwamba hawajakidhi vigezo, hawajakidhi vigezo. So mimi nadhani hapa kwanza vyama vijitathmini kwamba je, vyama huwa vinafanya mafunzo kwa wanachama wao wagombea jinsi ya kujaza fomu. Kwa hiyo inawezekana kuna michakato tu midogo tunalaumiana kwamba wanawake wengi walijitokeza wamekatwa, lakini nadhani ipo haja ya tume, lakini pia NEC ambao ndio tume, kuona hivyo vigezo ni vigezo gani, na je huwa wanatoa feedback kwamba wewe ulikosea hiki na hiki na hiki, ili wanawake wasiendelee kugombea na kukatwa kila siku. Lakini kubwa zaidi tuliona kuna vitendo vya udhalilishaji ambavyo wanawake wengi walikuwa wanatukanwa na hatukusikia hatua zozote ambazo zinachukuliwa. Hivi ni vitendo ambavyo vinakatisha tamaa. Kuna wanawake wanatamani kugombea, lakini akikumbuka kuna mwanamke alitukanwa jukwaani, mimi nitaendaje? Kuna mwanamke alifika stage anapigwa mpaka anachaniwa nguo yake, mimi kwa nini nikagombee? Kwa hiyo lakini kubwa zaidi, wanawake tusapotiane, kwa sababu hizo kamati kuu ambazo zinapitisha wanawake majina ya wagombea, wanawake wapo. Hebu tusimame. Na hata ukiangalia hili swala sasa hivi linaloendelea la viti maalum, ni kwa sababu tu hawa wanawake walihisi watakosa support. Kwa sababu tuseme hili swala linaloendelea sasa hivi la viti maalum 19 wa upinzani ambao ni Chadema, kwamba wamepitishwa, lakini mwisho wa siku chama kikasema hapana, sisi kama chama kwa sasa hivi hatujaridhishwa na matokeo na hatutaki majina yaende. Lakini wao wakaenda. Wakaenda ni kama vile kuna mchezo ambao unaendelea, labda kuna watu wanahisi wanakosa support, lakini labda kuna watu ambao wanahisi wenyewe wako juu ya mamlaka. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sijui niko upande gani, lakini kikubwa nachoweza kusema mamlaka lazima ziheshimiwe. Yaani haijalishi kuna vitu gani, lakini nadhani zipo sehemu ambazo wanachama wanatakiwa kwenda kutoa malalamiko yao na yafanyiwe kazi. Asante sana.
Kama tulivyozungumza kuhusu changamoto, na mwenzangu hapa ameeleza pia changamoto ambazo zimewakumba wanawake na kukwamisha wanawake kushiriki inavyotakiwa kwenye nafasi za uongozi kwa mwaka wa 2020. Pia lazima nchi yetu pia iendelee kusisitiza kwenye kuzingatia sheria, na pia msajili wa vyama vya siasa aendelee kutoa maelekezo kwa vyama vya siasa kuzingatia haki za wanawake na usawa wa kijinsia. Tunapozungumzia swala la Chadema na wabunge hao 19, pia linaathiriwa na structure ya chama. Kama wanawake hawapo pale juu kwenye kufanya maamuzi, pia inakuja huku chini, wenyewe wanaanza kuhofu kwamba wanaokwenda kukaa pale juu sisi hatumo, sisi hatuna maamuzi pale juu. Pengine Halima Mdee ndiye ana uhakika wa kukaa kule juu na anakaa na wanaume wengi ambao pia hiyo inamwathiri moja kwa moja. Moja kwa moja anaathirika. Anajua kwamba mimi sina maamuzi pale juu, siwezi kupiga kura pale juu. Afu wenzangu wakapita au sisi tukashinda. Kwa hiyo hofu kubwa waliokuwa nayo akina Halima Mdee mara nyingine ni hiyo ya kwamba hawana maamuzi kwenye kamati kuu na hawawezi kupiga kura ya kushinda kule juu ndani ya chama kile. Kwa hiyo inabidi watafute njia yao nyingine ya kujiokoa ambayo ili washinde. Kwa hiyo ingekuwa kuna wanawake pale kuna 50/50 kwenye kamati kuu za vyama, na hii sizungumzii Chadema peke yake, nazungumzia vyama vyote vya siasa. Lazima viangalie kwamba Kuna 50/50 au angalau wanawake basi wamekaribiana na wanaume pale, ili angalau hakutakosekana wanaume wachache ambao watawaunga wanawake mkono kwenye hoja yao. Kwa hiyo wakiingia kwenye kupiga kura, kweli wanawake wanaweza hoja yao ikiwa ya msingi kama hiyo iliyokuwepo ya juzi ya kwenda bungeni, kwa sababu ilikuwa lazima kuwapeleka watu bungeni, kwa sababu wanaume wameshakosekana bungeni, lakini basi wanawake wale waende ili wakatetee, wakabeba agenda ya wanawake. Kuna vitu vingi vilifanyika kwenye bunge lililopita ambavyo wanawake walivitetea. Mfano, huyu Catherine Ruge ndiye aliyebeba agenda ya watoto wapate taulo za kike bungeni. And amepush kwa waziri mkuu mpaka waziri mkuu amelizungumzia lile swala na akatoa maelekezo kwa Wizara ya Fedha kwamba lazima iondoe kodi kwenye pedi za kike. Pamoja kwamba alikufanikiwa vizuri sana kwenye utekelezaji wa kisera, lakini angalau waziri mkuu alitamka lile jambo na likasukumwa na waziri wa fedha akaja akalizungumza vizuri na likaonekana kwenye bajeti ya bajeti kuu ya serikali. Lakini sio hivyo tu, tunao madiwani wanawake ambao wamekuwepo kwenye mabaraza madiwani, wamepush agenda za wanawake, wamepush bajeti zenye mrengo wa kijinsia. Na ndio maana kuna halmashauri sasa hivi ambazo zinaweza kutenga fedha kwenye bajeti yake kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata pedi wakiwa shuleni. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukavipuuza kwamba uwepo wa wanawake, watu wengine wanaona kwamba vile sio wa msingi sana, lakini umesaidia mabadiliko makubwa sana. Lakini pia swala la ukatili wa kijinsia kwa wanawake na udhalilishaji wa wanawake lazima tulizungumze, kwa sababu mkataba wa kutokomeza aina zote za ukatili wa kijinsia kwa wanawake wa mwaka 1979 unakataza na unatoa maelekezo kwa vyama vya siasa kuhakikisha kwamba wanawake wanalindwa dhidi ya udhalilishaji. Lakini vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake kwenye majukwaa ya kisiasa kwenye uchaguzi mkuu huu ulioisha vimeshamiri sana. Na hata tunaiona ya Chadema kina Halima Mdee wanasema kwamba waliogopa kuonekana kwenye kamati kuu kwa sababu walijua wangedhalilishwa sana. Hivi ni mwendelezo tu wa vitendo vya udhalilishaji ambavyo vimekuwa vikifanyika. Kwa hiyo lazima, na sheria zetu za ndani za nchi zinakataza udhalilishaji na ukatili dhidi ya wanawake hasa wanapotafuta nafasi za uongozi. Kwa hiyo ili kusaidia wanawake waweze kusimama vizuri kama alivyosema Shamira, pia ni lazima au kuwapa uhuru, ni lazima wanawake waone kwamba kuna uwanja salama dhidi yao. Asante sana.
Asante sana. Mimi ninapenda tu nitoe moja ambalo au mawili ambayo nafikiri kwa vyama na kwa taifa kwa ujumla wake, na hasa NEC inaposema kwamba watu hawakuweza kujaza fomu vizuri. Ninafikiri hata kwenye mitihani jamani, hatuko kwenye mitihani. Huwa mara nyingine ni kwamba mtu unaelekezwa na ikirudi utaitwa uambiwa, hapa umekosea, hebu jaza hivi, hebu jaza hivi. Ukiacha hata mafunzo ambayo yanatakiwa yatolewe. Kwa hiyo hebu tume nayo ijiulize maswali. Ilikuwa ni sahihi? Ilifanya kazi sahihi? Tunachoona hapa ni kutokuwa na uwajibikaji. Na uwajibikaji umeonyesha dhahiri kwamba unaenda kuonea watu wengine. Tunachosema ni kwamba wanawake wamefikia mahali pa kuonewa, pa kunyanyasika na kadhalika, kiasi cha kwamba inakuwa ni kama mtu anajitetea yeye mwenyewe. Kumbuka hawa wanapelekwa na wananchi, sio wenyewe tu wanaojipeleka. Kwa hiyo sisi inatuua ile nguvu ya kusema hata tuende tukachague, kwa sababu hatuoni kama haki inatendeka. Haki lazima iende na uwajibikaji, haki lazima iende kwa ajili ya kuondoa huu unyanyasaji uliopo. Swala la misingi inayotakiwa kufuatwa. Mimi kwenye swala la sakata la viti maalum vya Chadema ninayo maoni tofauti kidogo. Maoni yangu ni kwamba Halima ni mwanasheria, lakini Halima ni mwenye nguvu sana na timu yake ni yenye nguvu sana. Nilifikiri kwamba kitu ambacho kingefanyika ni kuhakikisha wanafanya mikakati ya kila hali, kukutana, kudai mikutano ifanyike ili waweze kuokoa jambo la viti maalum. Jambo la viti maalum ni haki ya chama na ni haki ya wale wanawake. Hawakutakiwa kusema kwamba hiyo inagomewa hata kidogo. Iligomewa huko sawa, lakini vile vile tunapokaa kwa pamoja tunaweza tukasema kwamba tulisema hivi, lakini linapofika hapa jamani, hivi tunamwacha mtu mmoja ndio akatusemee kule au tulete na kundi hili.
Kwa hiyo mimi nafikiri tunapozungumzia juu ya uadilifu, ukweli na kusimamia sheria, tuonyeshe mfano, tuwajibike katika kuonyesha ile mifano. Na nafikiri wenzetu wangeita vyombo vya habari, lakini wangekwenda kwenye kamati, hata kama sipo kwenye kamati kuu, lakini wakaita na kuzungumza, waweze kufanya harakati zile, watuombe na sisi wanawake turudi kusupport kitu kama kile, na picha ingekuwa tofauti kabisa. Sasa ninachoomba ni nini? Vile viti ni vya wanawake. Tunachoomba kama swala la kumaliza mjadala ni kwamba chama kikae. Hawa wameingia woga ndio, lakini chama kikae. Wanakosa nafasi iliyo muhimu. Na kama anavyosema wenzangu, huenda mfumo dume uliopo kwenye vyama, inawezekana hivi viti kama vingeenda, lakini mbona misingi ipo. Wanaokwenda kwenye viti maalum kwa Chadema, nimeisoma kuanzia huku nyuma, ni wale waliokwenda majimboni na wachache wengine ambao wanaweza wakateuliwa. Kulikuwa na hofu gani? Na kwa nini vile vile kama chama kianze kuleta mgogoro mkubwa wa namna hii? Hata mtoto anapokosea humtupi tu hivi, unaamua tena kusema hebu njoni tuzungumze tena vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa upande wangu, ili kumaliza hili swala, chama ndio kinachotakiwa kinyenyekee, kukaa chini, kuwaita, kwa sababu wameishaingia woga, ili waweze kufikia mahali. Wamekosa ndio, kama watoto wamekosa, lakini hawakufuata misingi, lakini vile vile na wenyewe hawakufuata njia za kuweza kufanikisha lile jambo. Kwa hiyo wangefuata misingi ile, ingewezekana kabisa ili jambo lisingefikisha mahali hapa. Kwa hiyo kwa ujumla wetu tunawataka waingie bungeni kama anavyosema, mabadiliko mengi yameletwa na wanawake hao, na ukianza kuangalia hata ile ya kupigania haki ya rasilimali tumewafundisha na wamepractice. Sasa hatutaki tena viishe tu hivi namna hii. Kwa hiyo ninapenda kuishauri, na hii ni kwa vyama vyote, hebu tuache mfumo dume humo ndani. Hebu tusimame sasa katika misingi ya kisheria, tusitumie mfumo dume katika vyama, hii ambayo inawafanya sasa wengine kuingia katika woga. Asante sana.
Shukrani sana kwa wanaharakati ambao wamekuwa nasi hapa studio. Kwa kweli wameongea mambo mazito sana, na nina imani wadau wote wa masuala ya usawa wa jinsia na ambao tulikuwa tunatamani kuona wanawake wengi wakiingia katika nafasi mbalimbali za maamuzi, basi tumeweza kupata tathmini nzuri sana ya uchaguzi uliopita na way forward, kwamba sasa nini kinatakiwa kufanyike, na imani kila mmoja ameweza kuelewa. Basi mimi niwashukuru sana Women Fund Tanzania ambao tumekuwa nao katika kipindi cha kampeni za uchaguzi, tukisisitiza wananchi kuwachagua wanawake, vyama kuwapa wanawake nafasi zaidi, na hatimaye leo tumeweza kuhitimisha kwa kupata tathmini ya wapi tulipo na wapi tunakwenda. Kwa hiyo program zijazo basi ile way forward ndio tutakuja nayo kuangalia sasa ni kwa namna gani vyama vya siasa vinawapa wanawake nafasi hasa katika chaguzi za vyama, ndani ya vyama, kabla hatujafika kwenye uchaguzi mkuu mwingine ujao. Basi mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Endelea kufuatilia Wanawake Live, tuko YouTube, WanawakeLive TV, WanawakeLive TZ kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Asante sana kwa kutuangalia na karibu tena.
WanawakeLive.